Barabara ni kwamba haikushindiliwa chini. Ndio maana unaona inameguka meguka chini kwa sababu chini kule hapa kushindiliwa, pako wazi. Kwa hiyo unajikuta kama ganda tu liko juu. Naam. Sasa angalieni mtazama viongozi. Hii barabara msiamini sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata gari ilipofika namna ikigusa barabara inakatika tu na meguka ovyo kama biskuti. Kwa hiyo maana yake hamna uhai hapa barabara. Hatuna barabara. Hawakushindilia ndio uhuni. Kwa sababu kikawaida watu wanatakiwa wasimamiwe kila saa. Watu kujituma wao binafsi hawawezi. Kwa hapo walitakiwa washindilie, baada ya kushindilia ndio kwarukwaru ifuate juu. Sasa walichofanya wao kushindilia, matumizi mabovu. Na mvua imekuja kutumbua. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kumbua maeneo mengine pia waliofanya uhuni kama huu. Sasa hapa tuombe tushukuru hakuna maafa makubwa. Sasa ingesababisha hata watu watumbukie na wafe. Unaweza kutafuta mtoto umemtuma dukani, kumbe mtoto kazama humo ndani. Kwa hali kama hii ninavyoiona. Ni kama pango chini. Hali ni mbaya, hali ni hatari, inatisha hii. Unaona chuma hicho? Hamna kitu hapa. Unaona? Kama biskuti vile. Inameguka tu. Hata hapa niliposimama unaweza kushangaa nazama mwandishi. Hali inatisha. Ndio, ni barabara ya California iliyokamilika. Ina kilomita 1.3. Hii ni barabara kubwa ambayo ndio barabara kubwa ndani ya mtaa Msasani na wananchi wanaitegemea. Naam. Ndio hiyo sasa nakwambia tulikuwa tunapita juu. Kwa kweli kila mtu akipewa nafasi yake aitumie vizuri. Na watu wao wazalendo. Wao wazalendo. Sasa unakuta chini kule pako wazi kote kule. Barabara tunashirikishwa, lakini idara ya maji hao walichofanya, leta mkandarasi na mchina wao, wanasimamia wao wenyewe. Hao TARURA walichofanya walitengeneza barabara awali. Walipokuja Wachina wakaifumua, wakaitengeneza nani? Wakawa wanachimbia maji taka haya. Kwa hiyo baada ya hapo hawakushindilia. Barabara imekaa kama biskuti.
Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Msasani uliopo hapa kwenye jiji la Arusha. Nyuma yangu ni shughuli ambayo inaendelea, ni excavator hiyo ambayo imefika hapa kwa ajili ya kuvuta gari ambayo gari ambazo zimetitia kwenye barabara hii. Barabara hii haina zaidi ya miezi mitatu, lakini barabara chini ni kama pango, kwa hiyo juu ni kama biskuti inameguka. Sasa mvua ilivyonyesha, nadhani ni maji yaliingia ndani, kwa hiyo ile layer ya juu ambayo waliiweka ikawa imeshuka. Kwa hiyo magari yalikuwa yanapita usiku, yalikuwa yanatitia. Lakini amekuja hapa mkuu wa wilaya akiviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha yule mkandarasi ambaye ametengeneza barabara hii pasipoti yake inashikiliwa mara moja, kwa sababu ni Mchina. Ndiye alipewa kandarasi hii. Pia kwenye barabara hii pia ndani kuna mabomba ya idara ya maji, kwa maana kwamba AUSA wanasema kwamba hapa ndio linapita bomba kubwa la maji taka. Lakini ameagiza pia mpaka saa 9 huyu mkandarasi awe amefika hapa na akiwa ameshasalimisha pasipoti yake, kwa sababu kinachofanyika hapa, mkuu wa wilaya amesema ni kuchezea fedha za Watanzania ambazo ni za walipa kodi, na ameeleza kwamba hili atalisimamia. Lakini pia ameeleza kwamba usiku huu wa leo yamepatikana maafa ya takribani wananchi 4 wamefariki kutokana na hii ajali ya maji ama mafuriko ambayo yalitokana na mvua. Zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ni kwa ajili ya kutoa magari ambayo yamekwama eneo hili. Kuna gari ambayo ni Prado ilikuwa mbele, ilikuwa imekwama, na nyingine wananchi walitoa kwa mikono. Lakini hii gari unayoiona hapo ni excavator ambayo ilikuja pia kuivuta gari nyingine na yenyewe ikawa imekwama.
Hii barabara si walikuta imetengenezwa? Eh? Si walikuta mwenyekiti?
Naam.
Nani? Silikuwa imetengenezwa.
TARURA walitengeneza.
Ehe. Yeye akaja
AUSA wakaja juu sasa kuja kutengeneza, wakaweka maji taka. Wakakatisha katikati.
wakapitisha mfumo wao maji taka.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku ikawa hivi.
Hata huwezi kupita huku bwana.
Wewe Mchina mwambie aje. Mkurugenzi nani? Muite yule Mchina aliyetengeneza hii barabara. Si bado ana retention ile? Eh? Mwambie aje arudi site hiyo.
Sawa sawa.
Kuanzia sasa hivi arudi site sasa hivi.
Huyu ndio yetu alibia na ile barabara kwenda shuleni kwa sababu hata anachimba zile chemba ndogo hakurudisha kwarukwaru.
Alafu engineer aliyesimamia yuko wapi? Engineer wa AUSA aliyesimamia barabara yuko wapi? Eh?
Ni
Nani aliyesimamia hii barabara?
kunakuwa na contractor, kunakuwa consultants wote wanne na contractor.
Consultants, contractor na engineer mwenyewe nawataka hapa.
Wapigie.
Aisha bosi, usisimame hapo bwana, usije kutuletea maafa mengine. Maana unajua pako wazi.
Unajua hivi vitu ukivifanya hivi hivi mwisho wa siku mnaumbuka. Ndio kama hivyo.
Kabisa.
Na inacho nani hapa ni fedha ya serikali. This is not fair. Mwambie yule Mchina aje arudie. Engineer aliyesimamia warudie kwa gharama zao. Hamkiamua mjichangishe wenyewe. Huna. Can imagine.
Na hapo bado panaendelea kwa sababu inaendelea barabara mpaka juu kwenye lami.
Yote hii watairudia. Si bado ana kazi zingine yule engineer, yule contractor.
Amemaliza lakini bado yuko kwenye DLP.
Hey. Hiyo yote fanye kazi. Itatosha kurudishia hiyo nani retention yake.
Huu ngoja afike kwanza, kwa sababu na yenyewe ni defect.
Hey.
Wazee mko juu ya nani hapo? Maana unajua pako wazi huko kote.
Tunaenda sasa hivi, tunaendelea na kikao. Sasa hivi saa ngapi? Saa 7, saa 9 nimkuta hapa wote waliohusika kwenye hii barabara niwakuta hapa. Twenzetu. Twendeni. Asarende kwanza passport yake. Cha kwanza hicho. Alafu cha pili aendelee na kazi. Hatuwezi kuletewa uhuni, ubabaishaji wa design hii. Hatuwezi. Na yule engineer aliyesimama hapa na aliyesimamia hapa namtaka. Alikuwa anakuja kusimamia kitu gani hapa?
Sawa. Tunatuletea na nani watoe magari huku. Yale magreda waliotuahidi yaje huku.
Twende.
Kuna consultancy na wausi.
Consultants engineer na Mchina na wataka wote watatu hapa.
Magreda yanakuja.
Saa 9 hapa. Hatuna usikie. Kwa kweli mvua imeleta uharibifu mkubwa wa miundombinu kama unavyoona. Maeneo mbalimbali yameathirika, tukianzia kule barabara ya Majengo kule kata ya Elerai. Maji yalikuwa ni mengi, na kama mnavyofahamu watu wetu wa Arusha wamejenga bila kuzingatia ule mpango wa mipango miji. Kwa hiyo outlet ya maji inakuwa ni changamoto. Ndio maana kila kukicha tunakuwa tunapata mafuriko. Lakini pamoja na hayo tunajitahidi kuhakikisha kwamba ni tunaiondoa hii changamoto, especially maeneo ambayo mitaro imeziba. Wale wataalamu wako site wanazibua, lakini eneo kama hili kama unavyoona kuna mkandarasi alipewa akafanya uhuni, leo hii amekuja kukumbuka. Na mimi natoa maelekezo kwamba tunamtaka aje arudie kwa gharama zake kuanzia sasa hivi. Nimesema tunaenda kwenye kikao kingine, tukirudi saa 9 nikuta ishaanza kazi na ifanye kwa ubora unaostahili. Mambo mengine tutaendelea kupeana taarifa mbalimbali kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, maeneo yaliyoathirika ni mengi, lakini kwa kiasi kikubwa tu maji yamejaa kwenye nyumba za watu, hasa katika maeneo haya ambapo watu wamejenga bila kuzingatia mipango miji. Kwa hiyo tunazidi kuwahamasisha wananchi na kuwaomba kwamba tujaribu kufuata utaratibu ule wa kujenga nyumba kwa kuzingatia mitaro na mitaa, yani makazi yaweze kufikika kwa ujumla. Kuna vifo vimetokea na vimetokea kwa sababu tu ya ubishi wa watu, especially kwa waenda miguu na wale wa pikipiki, bodaboda na bajaji. Unamkuta kabisa maji, unakuta mtu anaambiwa kwamba maji ni mengi asikatize, sio yeye anang'ang'aniza anakatiza, basi anaondoka. Na hapa mtaa ule jirani hapo kuna mtu hivi hivi anaambiwa jamani, haya maji ni mengi, yeye akalazimisha kaenda, alivyoingia tu maji akamzoa akaenda. Watu wakajitahidi kumuokoa na wao ikaonekana kama wangeendelea kumuokoa na wao wangefanyaje, wangeweza kuzama au kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo wakamwacha. Kwa hiyo kwa haraka haraka tuna taarifa kama ya vifo kama vinne hivi, lakini ambavyo vinatokana na uzembe wa watu wenyewe au kujaribu kukatiza kwenye maji ambayo yanaenda. Mimi nitoe rai tu kwa wananchi, hasa wanaotumia vyombo vya usafiri, kwamba maji yanayotembea na nguvu, wakiona kuna maji mengi ambayo hawezi kuyamudu, wapaki magari yao sehemu salama, na wao watafute sehemu salama ya kujihifadhi. Baadaye hali kisha kuwa shwari, waendelee na safari zao.
Lakini ile ya kutaka kujaribu kukatiza inaleta madhara. Lakini sambamba na hilo, nitoe onyo hasa kwa wanafunzi. Kwanza niombe wazazi wote wahakikishe wanawasindikiza watoto wao kwenda shule. Lakini kwa wale ambao wanatumia school bus, nimeshatoa maelekezo, naomba nirudie. Mabasi yote yanayobeba wanafunzi yaanze kufanya kazi kuanzia saa 2. Si ile ya kubeba watoto saa 11, saa ngapi ile, tunakuwa hatujui, kunakuwa na mvua, kunakuwa na giza. Inapotokea kutokea huwezi ukamuokoa. Tuanze saa 2, lakini na penyewe tutamonita kuangalia hali ya hewa ikoje. Kama hali ni mbaya sana, tutaendelea kuwajulisha, lakini tunaweza tukawaambia wasitishe. Na tumeshatoa maelekezo na tutaendelea kufanya mambo mengine ya kiundani zaidi, lakini tunachosema kwa leo ni kwamba airudie barabara kwa kiwango kile kinachostahili kwa gharama zake mwenyewe.
Ndio ametoa maelekezo. Mimi nafunguka kwa sababu gani? Wachina wakati wanatengeneza barabara pale, nyumba yangu ilipata kreki. Wakaniambia kwamba wataitengeneza, wakaenda ndani wakapiga na picha wakamaliza. Hawakutengeneza nyumba yangu. Mpaka sasa hivi nyumba ina kreki na pale kwangu mnaona panavyofanana. Hatuna pa kutokea, hapapitiki. Hatuna pa kutokea. Tukujua walikuwa wanachimba tu maudongo mengine, mimi sijui walikuwa wanayapeleka wapi. Maana udongo hapa walitoa udongo chini ni mzuri, lakini hatukujua umeenda wapi. Hatukujua. Wamefukia fukia hapa, alafu tunawaambia mshindilie, wenyewe sijui walitengeneza vipi.
Mchina alitujazia manani hapa, alitujazia matofali.
Mwenyekiti Chidi ndo ametusaidia.
Alitujazia matofali hapa, akaweka nyumba kreki, akasema atatulipa, akakimbia. Tukamwambia tujazie hata nani yale makwaro yale. Akasema atajaza, akaondoka. Cheki nyumba hivyo ilipiga kreki. Alijaza yale manani yale matofali mpaka juu kabisa. Na akaniambia akitoka atanitoa.
Tukubaliane kabisa. Kwa sababu hii gari huyu mkandarasi engineer alikuwa anasimamia huyu yuko wapi?
Ni kweli, ni kweli.
Engineer alikuwa anasimamia barabara yuko wapi? Maana gari yangu imeshaharibika tayari hii gari.
Yeah.
Mimi nitapata malipo gani hapa?
Ngoja kaka nisaidie kitu kimoja. Bahati nzuri mkuu wa wilaya amekuja, nasema atakuja hapa saa 9 na wale wote waliohusika kutengeneza.
Kwa mkoa.
Kuna uwezekano saa 9 angalau aje angalau simamie hili jambo.
Gari ibaki mpaka saa 9.
Iache mpaka aje kwa sababu usije ukapata hasara ambayo haina maana hii. Tumejaribu hata kushuka kule mbele na haribu shao, tukasema acha. Ndio maana tumekupigia uje.
Sasa ibaki mpaka saa 9 ili tuhakikishe kwamba tukubaliane nao wanilipe. Kwa sababu sasa huwezi engineer atengeneza hii barabara imekuwa kama bonde namna hii, kama nani ni kitu gani imefanyika hapa?
Ni kweli.
Sasa simwangalia.
Haifai.
Haifai hii gari yangu hii ndio nategemea mimi. Hapo imeshavunjika kiasi hichi. Itakuwaje? Tumgoje mkuu wa mkoa aje, ndio rais wa Arusha. Tumgoje mkuu wa mkoa aje hapa. Ili tukubaliane nao. Sasa kaniharibia gari zaidi hapa. Gari tayari ishaharibika hii.
Cheupe.
Nini kimetengenezwa?
Kwa wilaya amekuja hapa amezungumza kweli, yaani tuliogopa tu kumpigia makofi, lakini akasema huu ni uhuni. Aliwaagiza wote waje hapo saa 9, anataka wakute afanye maamuzi magumu. Kwa hiyo tumemuelewa sana hivi kwamba amezungumza point.
Siwezi kuvumilia hapa. Siwezi kuvumilia hii kitu kabisa hata siku moja. Hapo unakuja kufanya chenyewe na nyenyewe weka pembeni gari. Umetengeneza barabara hii. Barabara imekuwa shimo. Sasa gari yangu gari imezama hii. Barabara inakuzimisha gari. Asubuhi nimekuja asubuhi kwa ajili ya kuja kutoa hiyo Prado hapa. Tulipofika hapa tukaangalia tukaona Prado iko pale. Tukapiga breki tukasimama hapa tukasema tuangalie kuna shida gani. Dereva anashuka, gari naye inatitia. Anaingia upande mwingine gari imezama upande mwingine. Sasa tunajiuliza barabara imekuwaje? Kuja kuangalia gari imezama mpaka front axle ile haionekani. Mpaka matairi yote imeishia chini. Na barabara tumeambia ndio barabara imetengenezwa hii. Imetengenezwa juzi. Huyo engineer alitengeneza barabara iko wapi? Atueleze maana hata gari wakinyanyua gari itakuwa imeshaharibika, kuna vitu vimeshaharibika huku chini. Front axle ina kazi, gearbox inawezekana imebomoka. Sasa mimi nitaenda kufanya nini? Na wakati nalipa kodi za serikali hapa. Sasa wakitoa gari kama imeshaiharibu, mimi nitagharamia vipi? Matengenezo hii gari, mimi nitatoa wapi hiyo pesa? Na wakati hii gari inatakiwa ilishe familia nini kila kitu. Mimi niombe serikali iangalie kwa macho mawili kwa sababu hii gari ndio tegemezi. Na hii gari imeshaharibika tayari. Mimi sina namna nyingine ya kuweza kujikwamua tena kwenye hii gari. Sasa angalie gharama, kama kuna uwezekano vitu vimeharibika waweze kunisaidia.